Nancy Hassan Nyalusi atafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava. Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anapambana kwa ajili ya nchi yetu na kazi nyingi ambazo anafanya kwa maono makubwa na dhamira ya dhati ambayo ako nayo kwetu sisi Wanairinga, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayofanya, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na kikosi kizima cha Wizara ya Ujenzi kwa namna ambavyo wanapambana. Sote tumeona jinsi ambavyo mvua zimeharibu miundombinu kwa mwaka huu, lakini tumeona wamehangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba huduma zinarejea kwa wananchi. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawatia moyo kwamba tuna imani na nyinyi na tuna matarajio makubwa na nyinyi. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Iringa tumepokea miradi mingi ya maendeleo katika Wizara ya Ujenzi. Barabara ya Ipogoro Kilolo kilomita 63 tumepokea, zimetolewa bilioni 63 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo, na mkandarasi tayari yupo kazini na kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mlima Kitonga, kutokana na maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, Mlima Kitonga barabara ilikuwa haipitiki, magari ya mizigo yalikuwa ni mengi na kulikuwa kuna msongamano mkubwa. Barabara tulikuwa tunashuka kwa nusu saa, lakini tulikuwa tunatumia zaidi ya masaa 4 hadi 5 kushuka na kupanda kwenye Mlima Kitonga. Tunaishukuru serikali imetupatia bilioni 6.5 kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye kona kali kwenye Mlima Kitonga, na upembuzi yakinifu unaendelea ili tuweze kupata barabara bora zaidi. Mheshimiwa Spika, tunaishukuru serikali pia imetupatia barabara ya Iringa Pawaga kilomita 20, na kwa sasa wako katika mchakato wa kutafuta mkandarasi ili ujenzi uanze katika barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo makubwa na mazuri ambayo yanafanyika, lakini mkoa wa Iringa tuna changamoto. Barabara ya Ihemi kuelekea Usokami. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie. Barabara hiyo haipitiki, ina mashimo, wananchi wanalalamika. Kwa hiyo tunaomba utusaidie hata kutufanyia tu marekebisho ya kawaida ili wananchi waweze kupita na waweze kupata huduma zao za kila siku. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye ziara mkoa wa Iringa alitupa ahadi ya kutujengea barabara ya lami kilomita 10 Kinyanambo A hadi Madibila kilomita 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakaposimama tunaomba utuambie umefikia wapi katika kufanyia kazi ahadi ya Mheshimiwa Rais ili wananchi wa jimbo la Mufindi Kaskazini waweze kusikia na waweze kupata matumaini. Mheshimiwa Waziri, tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa na tuna imani kubwa, lakini kuna vitu vinakatisha tamaa. Mnamo mwaka 2022 tulisaini mkataba wa barabara ya Mafinga Mgololo na mkandarasi alikabidhiwa site, na wote tulifurahi na tukawa na amani kwamba tunaweza kupata barabara hiyo, lakini sasa ni mwaka mmoja hamna kitu chochote kinaendelea. Barabara ni mbaya, barabara haipitiki, wananchi wanateseka. Yaani Mheshimiwa Waziri, sijui nikwambiaje, na ile barabara ya Mufindi ndio tunaitegemea kwa ajili ya uchumi wetu wilaya ya Mufindi. Sasa hivi wananchi wanateseka, mizigo haipitiki. Kwa hiyo tunaomba ukisimama utuambie ni lini utamlipa mkandarasi advance payment ili aweze kuendelea na kazi katika barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto katika Wizara ya Ujenzi na yenyewe ni madeni ya wakandarasi ambayo yanapelekea riba kwa serikali. Na Mheshimiwa Spika, haya madeni ya wakandarasi yanaongezeka mwaka hadi mwaka, na wanaolipwa haya madeni ni wakandarasi wa nje. Katika mwaka wa fedha 2021 2022 tumelipa riba ya bilioni 36.8. Mwaka wa fedha 2022 2023 tumelipa riba ya bilioni 44.4. Sasa Mheshimiwa Waziri, wenzetu watuambie wenyewe wanafikiria nini, kwamba ni kawaida, ni mazoea, au wanaona kwamba ni kitu cha kawaida na ni sawa? Hawajui kama tuna uhitaji wa hizo pesa na tuna matatizo mengi, tunahitaji hizo pesa kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.